Kioi, naandikisha kesi hapa ya cybercrime. We nakuja ama ikuji?
Summon me through the legal manner.
We kijana, we iko pande gani?
Summon me in the legal way possible. Kindly. I have a lawyer, so you don't just call me and you shout at me.
So we nafunza mimi vile nafanya kazi?
Ah, no, bana, you are a man like me. Okay? Saa zingine watu naongea kama watu mature. Umenipigia unanishautia, even if you are the president of the country. It doesn't work like that.
Sasa we nakuja ama ikuji? It's a simple start.
Summon me through the legal way. I have a lawyer. Okay? There is you summon me.
Kijana, saa hii mama na, sisi nataka wewe kuje hapa kwa police station kwanza, mambo ya lawyer itaanza kuanza siku nyingine.
Sasa tuona where I am ndio niambie nikuje police station at this time. Bwana pigie mtu namtaka hiyo time.
Wewe ni Chicha koma. Ni Chicha.
Ni askari gani huyo?
Eh.
Ha? Ni askari gani?
Lakini umeingiza baridi.
Kitu kile basi. Unashauriwa.
Niko live hata hivyo nikipiga. Hey.
Alikuwa kama uko wapi?
Niko kwa nyumba, niko live nilisema leo wacha.
Hivi mwana ile kwa kule kwa tunaangalia kitu nani kimada na polisi.
Oh, sawa.
Na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Don King ndio nataka sana. Don King ndio nataka sana. Don King niko nayo. Sijui kama watoto wacha wapewe discipline. Cindy achukui. Cindy achukui simu. Acha naenda chai dakika moja nitoe namba ya Don King nimpigie saa hii. Naenda chai dakika moja. Hello, jambo. Afande saidia mimi hizo faili weke. Hello, habari yako? Habari yako? Mimi naongea na Don. Hello? Takataka gani tena inanipigia ya hakuna network huko. Acha nimrudie. Jambo. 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 Jambo.
Yes, jambo.
Kwa nini wewe nakata simu bwana?
Sasa siuongee, wewe unaongea na ongei.
Napigia wewe simu na kupigia kutoka hapa Central Police Station.
Central wapi?
Central Police Station Nairobi. Iko kesi yako hapa, inajua jamaa inaitwa Collins.
Collins.
Yes.
Collins gani?
Nakuuliza wewe, najua Collins Omondi.
Wacha kupiga kelele ongea pole pole namjua.
Kijana mzee, sijui kama wewe ni kijana ama mzee. Sasa wewe utanifunza vile mimi nafanya kazi.
Wewe usinipigia simu huko basi.
Sasa nimesema hivi, unaweza kuja hapa ndio kuandikisha statement.
Kesi ya nini?
So, ukikuja hapo utajulia hapa.
Kesi ya nini?
Nimekuambia utakuja ama ukuji. Sababu sasa na amekata simu. Amekata simu. Wacha tena nimpigie.
Hello?
Kwani wewe nakata simu?
Wewe sasa huwezi kugombanisha kwa sababu ni polisi.
Mtu amemwambia hapa. Ah, sauti siko nimechange. Sasa nipigie, acha nipigie Cindy ndio nilikuwa nataka. Mali safi ndio hiyo, acha nipigie. Cindy ako mteja. Haya, wa sauti. Mali safi, mali safi. Mali safi. Nipigie mali safi. Sawa. Mali safi. Oh, fika. Achukue. Mali safi. Nani yule anakuanga na makesi? Cindy ndio nilikuwa nataka. Victor Court. Cindy ndio nilikuwa nataka sana juu Cindy najua kesi yake. Nani yule mwingine nafaa nijaribu? Nani ambaye tusi mtu? Mko na namba ya nani mwenye ambaye tusi mtu? Namuita kwa polisi namwambia ulitusi mtu fulani. Ni nani guys? Hebu mniambie. Mwiti alitusi nani? Geoffrey namba ya Geoffrey ingiangi? Kawera. Kawera. Hebu mtupe namba ya Kawera. Kawera alitusi nani? Kawera. Hebu nipeni namba ya Kawera. Janabi ako na hii namba yangu. Unajua namba yangu ni special, inakaa kama ya polisi. Nataka namba ya Kawera. Nimwambie tunamstaki kwa kesi. Hii ni ya nani? Hii imeisha na 8 ni ya nani? Hii imeisha na 8 ni ya nani? Hii namba ya 23 imeisha na 8. Nataka namba ya Kenya ya namba unaweza piga. Mkiandika namba sema ni ya nani ndio mtu anajua anapigia nani jameni. Muandika namba na useme ni ya nani ndio najua napigia nani. Sasa ina change. Sasa ina change sauti. Wewe mwenye uko kwa guest, ni kudial unataka kunisaidia kudial namba ama nini? Kutoka hapo. Hebu mniambie. Ya Collins iko wapi? Sasa mniandikie namba. Ukiandika namba niambie ni ya Collins, ni ya nani?
Tungekuwa tushanasa watu hapa. Emashir sasa tunaweza mpea kesi gani? Emashir tunaweza mwambia. Oh, hiyo ya imeisha na 8 ni ya Emashir ama ni ya nani? Si mniambienge jameni. Sasa nitachukua namba nipige hivyo na sijajua naongea na nani. Janya kwa inakuanga 26 iko wapi? 0726. Sasa hii kamelala kataamka yako kweli. Kanano umeandika ya nani? Takataka hii. Koro hapana, umwambiangi kesi imeisha. Mwambie yako. Collins, mnipe namba ya Collins. Acha niende chai nichukue namba ya Collins. Dakika moja. Collins ako busy anaongea na mtu. Huyo Collins.
Hello?
Hello, habari yako?
Poa.
Naitwa Inspector Kiprop.
Yes, Inspector.
Yes, na kupigia kutoka hapa police station ya Central. Iko Kisi hapa Central Police Station.
Police station ya wapi? So?
Iko jamaa anaitwa Peter Kioi imeandikisha statement hapa ya cyber crime. Unaweza kuja hapa tusaidie kuandika statement?
Police station ya wapi?
Nimekuambia police station hapa ya Nairobi, Central Police Station.
Central Police Station.
Yes.
Cybercrime based on what exactly happened?
No, sasa wewe itakuja hapa, wewe najulia hapa.
Ah, that is the movie you have to inform me. I have a right to be informed.
My friend, itakuja wewe ama utaki kukuja? Sababu iko nimekujuliza, iko kesi yako hapa. Wewe hutaki kukuja. Sasa wewe nataka nifanye namna gani? Afande, nasikia hii. Unakuja ama ukuji?
What happened?
Yes, ndio nakwambia iko kesi ya cyber crime. Wewe unaweza kuja ama ikuji.
Central Police Station.
Are you not calling somebody?
Central Police Station.
Yes. Ama wewe iko pande gani?
Who is the complainant?
Peter Kioi. Yes. Kijana wewe, mbona na wewe uongei?
I will come tomorrow night.
No, we want you to come now. Not tomorrow, not tomorrow. Ingiza baridi. Oja. Hajajua bado. Hajajua amekata.
Oh yeah.
Are you coming or not? Nakuuliza nakuja hapo na kuji. Kwani wewe nakata simu?
And you summon me legally. Just say here, letter by WhatsApp by this number.
No, mimi nimesema namna hii. Iko complainant naitwa Peter Kioi. Naandikisha kesi hapa ya cyber crime. Wewe nakuja ama ikuji?
Summon me through the legal manner.
We kijana, wewe iko pande gani?
Summon me in the legal way possible. Right? I have a lawyer.
So wewe nafunza mimi vile nafanya kazi?
Ah, no, bana, you are a man like me, okay? Saa zingine watu naongea kama watu mature. Umenipigia unanishautia, even if you are the president of the country. It doesn't work like that.
Sasa wewe nakuja ama ikuji? It's a simple start.
Summon me through the legal way. I have a lawyer. Okay? There is you summon me.
Kijana, saa hii mama na sisi nataka wewe kuje hapa kwa police station kwanza, mambo ya lawyer itaanza kuanza siku nyingine.
Sasa tuona where I am ndio niambie nikuje police station at this time. Kwa napigia mtu namtaka hiyo time, hiyo time.
Wewe ni Chicha koma. Ni Chicha.
Ni askari gani huyo?
Eh.
Eh? Askari gani?
Lakini umeingiza baridi.
Kitu kile basi. Anashauriwa.
Niko live hata hivyo nikipiga. Hey.
Alikuwa kama uko wapi?
Niko kwa nyumba, niko live nilisema leo wacha.
Nilikuwa kuna kwa tunangojea kitu nani kimada na polisi.
Oh, sawa.
Ndakulipia.
Ah.
So niongojea hapa.
Eh,
Haya, alafu wengine nilikuwa nataka
sawa.
Sawa.
What is your
Kuja na kama.
Do the legal way.
Eh, wacha nicheza game.
Peter?
Nimewamekia siku. Hiyo video nimewarekodia nitaipost. Guys, let's tap and share.
What is wrong with you? Why don't you check your WhatsApp, bro?
No, I'm live with the same phone.
Sikukaa chini tena. Kwanza hapo kwa VVIP sikukaa chini tena. Vitu mbili sikufanya. Sikukunywa pombe Kamba Festival. Nilianzia Utawala. Nilianza tu Utawala na nikamalizana na Utawala. Na nilikuwa live nikivuta shisha. Sawa? Nilikuwa live nikivuta shisha. Hata naweza wapatia evidence ya hiyo siku. Ndio hii. Follow Imara Travelers and Nerea. Nilikuwa nikategea tegea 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 mpaka masaa yake. Nikajua hii ndio matime sasa. Ndio nika sure nika move. Si sawa? Yeah, done. Thank you so much for those that are following Imara Travelers and Nerea. Ile siku ulijoin live ya Githaiga. Ni hiyo siku ya Githaiga. I will travel to Nakuru and go see him. I received that call. I'll go. I'll travel. Si sawa? Nitaenda. Si promise. Follow Nerea atupatie unga. Tumalizane na nyinyi. Moderator nilipokuambia ufanye tu ile kitu.
Unafinya hapo 158, unaangalia wale wamefollow hivi, una screenshot unitumiange tu. Sasa tu pole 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 pole. Thank you so much. And Imara Travelers. Mimi na connectigi na wadosi huku nje, lakini sasa connection zenu zinakuwaka zinakaa kama hazina network. Hamwezi sikiza nikiwaambia. Unaweza fikiria tu nimekuja tu nikachukua tu mtu yeyote nikamweka kwa live. Wewe una screenshot tu pale kwa Imara Travelers, una screenshot tu kwa juu kwa 172. Hivi followers wale wamefollow kama saa hii kina naweza ona, naweza soma majina hapa. Akina, ngoja nikwambie akina nani? Akina Sharon, akina Tracy, Alexi, kuna Nimo, Trexta, Les, Lizseri, kuna Lili, kuna Chogo. Iko naona. Najasema mtu. Mimi live yangu mnaweza kosa hata kutuma gift. Lakini M-Pesa msikose. Amebakisha watu wachache sana. Ako 866. Amebakisha watu. Nani ako na guru niko around naweza visit. Utaweza visit hapa alafu akuwekelee kirungu cha kichwa ndu. Usema ulikuwa umeenda kufanya nini kwa kina Brian? Hata mimi siwezi hata kwa kina Brian nyumbani. Nikanarudi tukutana tu kwa hoteli tuongee. Hey, ukifika huko alafu ulizo ya sasa nilikuwa nimeweka maji ya kuku hapa ya kuchemsha nipike kuku. Lakini nimeona sasa kuku imejileta. Unatoka ukiwa black hivi kama bibi, alafu ukirudi kwako sasa ushapatiwa kala ingine ambayo iko tofauti na nyama ya mkono. Nimetayarisha nini, nilikuwa nimesema naenda kuchinja kuku lakini naona kuku imejileta. At this situation right now, you need to speak with him kwa mahali iko comfortable kidogo, wewe na yeye mko comfortable. Si eti unamuogopa, but at least privacy yake moja, uja bridge kuingia, uja trespass kwenda kwao. Sasa Obidandela najua ataamuka aende akae huko wiki mbili, ni sawa, iko tu sawa. Happy Mashujaa Day, Imara Travelers. Follow follow nani afike 1000. Akifungua kamera ndivyo ndio unga imekama. Imara Travelers. Ama ako job. Unajua sasa mnanisikizanga mkoa job mpaka naumia. Hebu 30 people afike 9 9. Imara Travelers, how are you? Ndio kuna
Vipi Petero, vipi?
Yeah. Niko salama sana.
Inakuwaje? Sasa unajua mimi nimekuwa nikikusikiza on the background na I just learned that ni mtu alizaa bana, siamwite tu Peter tumalize hiyo story. Alizaa dem ama alizaa boy? Ama it's none of your concern.
Imara
Eh?
hujamalizana kuoa. Hujamaliza kuoa kupatia nani Shamim mtoto mwingine. Unataka tena mimi niitwe baba ya mtoto mwingine? Ama unafikiri
Anyway, my big concern is Peter.
yeah?
My big concern is SHA inafanya kazi ama ifanyi kazi? Is SHA working? Because I've got a situation whereby because I've received a couple of calls, watu wananipigia simu ati wanazaa, sijui hakuna pesa, sijui wamezaa, sijui nini imekuwa.
That is not working in part of
Like you see the same case I was telling you on the chat kwamba kuna mtu tu amekuwa held up in hospital kwa sababu alideliver na amezuiliwa kwa sababu alikosa pesa. Amezuiliwa for the last 3 weeks in hospital.
Hospitali gani? Hospitali gani?
I don't want to tint the name of the facility. I don't want to tint the name of the facility kwa sababu it was my old workplace. So they might sue me for, yeah, I don't want to go that route.
Oh.
But it's within Kisii. So wamezuiliwa hospitali for quite long kwa sababu mtu alideliver and then they were not able to pay a few bills here and there. I don't know, I really don't understand whether SHA is working or not.
Okay.
But wewe ndio unaweza ni advice because I thought like ananidanganya, but I was like, okay, I can help where I can, but I didn't want to dig deep kujua kwamba inafanya ama haifanyi. So nimekusikia ukimention hapo kwamba ati pia hiyo pesa ilikuwa ya kusaidia mtu ambaye alifanya sijui ni nini. I was like, okay, So hii kitu it's cutting across the entire Kenya, inakuwa vipi?
Yeah. Huyo acha nikwambie
Nilikuwa nadhani unajua alinidanganya, I was like it's fine.
Imara Travelers, mimi nilienda mpaka kwa hiyo facility. In fact, nikamwambia alipe nikiona, akalipa. Baada ya kutoka, hata sahii ako hapo because alifanyiwa CS.
Okay.
Lakini hakuniambia story ya SHA. SHA nayo I think Kaongo has lied to us enough. I think so.
Honestly tuko na taabu. Iwapo hivyo ndo wananchi wetu wanateseka, we really need to come out and speak our voice because
You really don't understand. Nimeshangaa mtu akisema the government of Kenya has really worked. And I want to tell you that the government of Kenya has worked massively.
Okay.
It has delivered. I want to give you 10 reasons why the government of Kenya should come back to why Ruto should come back to sit. Now everybody listen, focus on that. Na wale bloggers sasa mweke hii ndio government ifike nikiwapatia hongera. Nataka kupatia Kenya our president Ruto his flowers when he's alive. And also this message comes with another man that I've heard him saying the same, that the government has really worked. So are you guys ready to listen and to hear what the government of Kenya has delivered? Because it has delivered successfully. It has delivered successfully. In fact, I want to clap for the government of Kenya before we start. Every point that I will say here, your comment will be two-term. Okay? Everything that I say, you will say two-term. You will just type two-term. Number one, the government of Kenya has worked very well because it has removed Linda Mama. Linda Mama, and now women are delivering using their own packets. Hello. The government of Kenya has worked very well because it saw one guy that was selling mask in the midst of the town and decided that you should not sell mask. I'll send you to heaven so that you can go and sit where Jesus Christ was building for you. The government of Kenya has really worked very well because it removed and it really did, it has done away with the help for some people and bursaries for some people, and it has really made it hard for students to get education. Free education removed, clap. The government of Kenya has really worked very well because it went to the other part of the country, up country there, and saw some people who were taking care of their cattle, sheep, and goats, and decided that because they are hungry, let me feed them with bullets. The government of Kenya has really worked very well because it saw it well that it should dump the bodies of the people of Githurai after killing them during Maandamano and dump them at Kware. The government of Kenya, it has worked very well that it made sure that the officers on duty, including the nurses, the doctors, and the police unit, that is the forces, are not well paid and others have not been paid to date. The government of Kenya has really worked so well that even the SHA itself is not paying for the medication or is not taking care of what it was purposed for.
Government of Kenya has worked very well that it is so it well for Kenyans to have a very big party over last week to date. You know what I mean? The government of Kenya has really worked so well that Murkomen, our own CS, said that when the youth gather in the streets, please give them some shots kwa matako na miguu. The government has really worked very well that your roads, the infrastructure itself in Kenya is not well. The government of Kenya saw it well that Ojwang, that was just at home, was picked and hit the wall at Central Police Station. The government of Kenya has really worked so well that when you speak out your voice, and it is in the constitution, that right now you are abducted and you will never speak again. The government of Kenya has really worked hard such that when we were mourning, during the morning time, the president was busy signing bills after lying to us that he has suspended his official duties, but he had reason to sign the bills to really limit our voices on social media. The government of Kenya has manipulated our minds, and that is very good, to mistake something that is called cyberbullying and speaking out. Makofi. Right now, if you mention the president, if you mention the president, if you mention any other person here and you are arrested, you'll take 10 years in prison. Leshmush, matako yako. Farasi haina miguu wewe. Pundamilia ambaye haina mistari. Nimekufinya. Kuja unishike mimi unipeleke jela. Kuja unishike mimi na ninaenda I love Utawala saa hii Monique Liquor Stop. Clap for me. So guys, follow the guest here. Wale guest nimewekea hapa ndio tu wenye watabae unga, so msijali na nitasort hao watu polepole. Mimi nitawapanga. Msijali na huyo mtu. Huyo mzee mimi nitampanga. Atarudi nyumbani kama hajui. Amerudi hajarudi. Msimujali. Wewe shikilia nafasi yako, mimi nitashikilia nafasi yangu. Guys, acha tuone kama Nerea amefika hata 900. 882. Can people follow Nerea? Wakati mnaniambianga Peter Kioi, tusaidie fulani, tuchangie fulani, uwanga mnawasikiza, si ndio? Nyinyi hamnisikizi, si ndio? Haya, follow Nerea. Tunaanza na Nerea. Tuende kwa Malin, tuende kwa Imara Travelers. Kila mtu hapa wako juu. Vile nawasikiza mnisikize. Naona watu wa tutam wanaenda, wataenda wote, watu wa tutam wote nyumbani. Wataenda hivyo. Hivyo vile una lift, una left hivyo hivyo. Nerea afike 1000. Just imagine watu 200 peke yake ndio wanahitajika wafike, na tuko 471. Inamaanisha kuna mtu mwenye ako hapo na anisikizi kwa sababu mimi sio nyanya yake. Tuanze na wajuu. Shika hii plus button, plus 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 plus. Afike 1000. Ndakuwa nimelipa deni ya Nerea. Ndakuwa nimelipa Imara Travelers, ndakuwa nimelipa Malin, alafu mimi nitakuja kuwalipa. Hello. Thank you.
Hata mtaanza kusikia. Na ni hivi hivi hamtasikia tupige kura opposite. Kuna kitu nilikuwa nataka kuambia watu wa ODM. Na hii ni siri. Na hii ni siri. Nataka kuambia watu wa ODM kitu. Na hii ni siri. Watu wa ODM, mnajua nani alikuanga ODM 27 wakati wa wachungwa? Mnajua nani alikuanga huko? Na mnajua mwanzilishi wa hiyo chama na wenye na members kamili. Mmerudi nyuma mkajionea hiyo. Na mnajua saa hii hamna kiongozi. Nyumba iko empty, so X anaweza rudi. X umbwa. Mkiendelea kucheza kadi zenu vibaya, mnajua mtaongozwa na huyo huyo X. Mnajua hivyo? Ama muelewi? Ama naongea? Eh? Palthrift, welcome. Ndio hawa nimewaletea mdosi mwingine. Mfollow tu tukipiga story. ODM ilikuanga na mtu. Na huyo mtu saa hii ako chama ingine. Na mjue atarudi. Mkicheza cheza hizi kadi hivi, left right center, mtaendelea kupigana wenyewe. Mnajua Githinji atakam. Na unajua saa hii tu atahakikisha unajua there is a strategy that there is something called strategy when dealing with your enemy. When dealing with your enemy, you don't show them to, you don't have to let them know that you have known the enemy. Unamfanya rafiki. Ukiona mmekosana na mtu alafu anakukaribia karibia, anakufanya rafiki, anakupatia mapochopocho, anakupatia special treatment, ujue there is a target, na target inaweza kuwa wewe. Always when you want to finish your enemy, make them your friends. That's the first rule. Make enemy wako rafiki wako. Hata iko kwa 48 laws of power. Endeni mkasome 48 laws of power. Utaona. Once an enemy, always an enemy, please. I'm telling you, hata wewe mwenye kwa comment section. Once an enemy. Ndio hao wamenikamia. Kasongo. Ndio. Imetumwa emergency chopper. Nasikia raha ingia kwa chopper. Shida ni sijui kama watanifunga mguu mmoja kwa chopper alafu waniwache nipepee hivyo, ndege ikiinuka mimi niangalie chini hivi kama kandege kamebebwa na nini. You can imagine nikifungiwa kwa chopper hapo kwa machuma alafu nining'inizwe kutoka tu hapa Utawala mpaka Nairobi hapa Cinema. Ni kama nitakuwa. Sijui kama nitakuwa. Follow Nerea. Guys, amnisikizi. Follow Nerea, follow Imara Travelers, follow Pearl Height. Niko na sababu ya kuwaleta hapa. Niko na sababu ya kuwapandisha. Siwezi kuwa wazimu nikikwambia ufikishe Nerea 1000. Si hata unataka kuona mtu anaenda Nerea ni nani? Kwa nini namsisitiza? Kwa nini nasisitiza? Watu wangapi wamebaki? Nikupandishe kama hao kwa hapa wajua hawajamalizia. Wamebaki watu 101. Kuna sababu ya mimi kupandisha hawa watu. Please. Kunayo. Ninayo sababu. Oh, sababu ya kumtukuza Bwana. Wale watu wanakuja Utawala kila saa wakiniambia tununue tukunywe pombe yangu. Mniwache. Kuna watu wananipigia emergency, wananiambia wako na emergency ya pombe, twende pale tuweke madeni tukunywe pombe yangu. Ah, mnichungi nikilewa. Mnataka sana mkishanilewesha mniibie. Na mnaiba kitu sina. Have you ever stole something from an empty soul?
Ulishaiona mtu ameibiwa na ako uchi? You pocket somebody that is huyo ni mimi sasa. But Jennifer Faith Peters hapo. Tupe chai ya Dominion. Enda huko. Kula na huko hiyo chai. Hiyo chai inasaa vile siku niko comfortable. Nikijua lawyer wangu ametafuta lawyer. Faith Peters alikuwa hapa. Nilimuona hapa. Faith Peters, you are hopping from one life to another. Wewe ni Miraya sindisha watu wa live streams. Yeah? Renset pia nimekuona. Na Stacy. Hamlali? Hamlali hata kidogo. Kwa sana.
Nataka followers zake.
Ati tulikuwa tunataka Gacheta afike huko Bondo jana. We were waiting to sing one time hadi Kasongo alie. Na by the way to fail. Lakini mbona Oscar Sudi alisahaulika? Mbona Oscar Sudi aliinua mikono hivi? Mi na Karen Nyamu akisimama wakati watu wanaintroduciwa wanasahaulika. Yaani mpaka government yenu itambui watu wake. Eh? Mnasahaulika haraka aje? Sudi. Ni nini shida mpaka mnainua mikono hivi kwa matanga? Mimi siwezi taka kutambulika kwa matanga ati somebody is saying nimekuja na Peter Kioi, nimekuja na marafiki wengine alafu akakosa kunitaja. Asi na nyamaza. Kwanza unafaa uiname hivi. Ujifanye ulikuwa umelala. Juu utajitia aibu. Kamera siku hizi ni mbaya, zinakumulika tu. Action ya huyu ina kazi. Naona mimi vile nilikuwa nimeenda kudance pale kwa nini? Pale kwa ile concert. Umeona vile nimeenda nimekuja kuwekewa kivideo nikidance nikikaa kama robot. Mambo thikabe. Hebu follow hawa watu wako kwa guest. Na watu wa kuview body. Ulikuwa unapiga picha hapo na macho ndio uende ukaone huko mbele. Ulikuwa na screenshot hivi ndio ndio ilikuwa body viewing kweli. Ya hata haikuwa view once. Imara Travel, hebu fungua kamera mama iko tuambie kama uliona hiyo body viewing. Follow Rinset, follow MD Boss, follow Pal, follow. Na wapalisha tu pole pole mfollow. Lakini sasa kama mfollow hawa si nataka kugeuza guests. Huyo Nerea akifika 1000 nitageuza hii guest yote nilete wengine basi. Nawaona mmejaa sana. Amebakisha watu 90. Please, amebakisha 90 people. Nerea, let's focus on Nerea first. Nerea first. Yeah, 90 people. Kama hujamfollow wewe mfollow tu. Ndio at least nitajaza hii box na watu. Hata kitu nitafanya nitaweka auto guest. Auto guest inamaanisha wewe watu wakifika watu 2020 na waangusha lot yenu. Alafu wengine wanapanda. Mkifollow Imara Travel na Rea, ndaweka auto guest. I promise you, I swear before God. Nitaweka auto. Ndio wewe ndio una tap peke yako, wewe ndio moderator, wewe ndio unajipandisha, wewe ndio unajishukisha. Kushukisha ni mimi, niachie hiyo. Kupanda utapanda peke yako bila mtu kukuambia kitu. Kama unataka kuongea na mimi utafungua mic haraka haraka useme hapa nataka kukwambia hivi nimelala njaa na watoto wangu ni yes.
Taki umesema nini?
Nimesema nitaweka auto guest.
Mimi itaniua.
Halafu utapanda hapa juu uanze kujielezea vile unataka. Sasa kabla wengine washuke utakuwa umeshafungua mic ukasema beta mimi ndio mimi naenda kutomana sina condom vitu kama hizo. Haraka haraka. Ikiisha lot yenu naangusha. So shida zenu mtasikiliza hawa vile mlikuwa mna view body ya nani? Body ya Raila. So kenye utafanya wewe mwenye kwa guest, withdraw from the guest. Toka kwa guest. Then yeah, Nerea, you should follow you guys should follow others eh. Mkishuka. Sasa ubaya wenu hamfanyi vile nawaambia. Nawaambia mfollow Nerea, then waeke auto guest. Nishukisha hao wote, alafu auto guest ingie. Follow Nerea, huyu ako big screen. Nadhani ni kama hamuoni. Ndio huyu. Follow her. 90 people. Haraka haraka. Ndio niwapee chance ya kupanda wengine.
Imagine nyinyi ndio mnajizuia kupanda juu. Akifika 1000 ashukisha wote. Mkianza ya mchezo ya paka na panya, ni follow ni kufollow, mnakuwa kama wale watu wa kumi kumi kwa comment section huko kwa videos. Wanakosania huko huko. Ni follow kwanza, ni follow. Ni follow kwanza, ni follow, ni follow kwanza, ni follow. Mtashindia hivyo mpaka lini? Simu moja tu a press follow. Ukiona haja kufollow una follow. Si ni hivyo tu. Mnakosania huko kwa comment section mpaka mnatusiana watu wa kumi kumi. The J was thinking huko ni TikTokers. Alikuwa anataka kuongea. Ndio move kwa yama. Jacqueline. Msitake mimi nianze kuongea vibaya hapa. Mniache. Mniache please. Ai. Eti alikuwa anafikiria kwa kama wewe nimeishi following. Acha nikufollow leo ikutoke. Follow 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 Nerea. Nyinyi ndio mnafanya nisi focus. Juu mngekuwa mna follow Nerea ninge. Wacha niwaoneshe example of what I'm saying. This is what I'm saying. Let me show you. Let me show you what I'm saying. Ah, wewe ya kunipigia simu kila saa. This is what I say. I'm saying. I don't prioritize or what. I just want to do this. Eh? Ndio mtaona vile ni enjoy, ni fun. Endelea kufollow Nerea nikiweka settings. Na nyinyi wenye mko juu kama hamna passport mjue. Mjue vile mtafanya. Kama hamna passport. Ai. Kuna haya. Number 1. 2. Kama hamna passport pap chini. Haya, sasa nyinyi angalieni, mimi ndio nakuwa nimeshikilia tu hivi mkono. It is fun by the way. Hao watu wakifika juu, follow wote waanguke. Kila mmoja akiwa na 20 20 na waangusha. Hata si 15. Msionge, ni watu wa follow. Wewe jamii mic utafanya wenzako waanguke. Sasa watu wa comment section follow hawa watu, unafinya kila mmoja plus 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 plus, wafike 15 15 15 15, alafu washuke. Na washukisha, hamuelewi? Ngoja niwafunze tena na example ingine juu ni kama hii ya mshiki. Ngoja. Na mkishuka chini mkafollow wenzenu. Sijui network yangu iko na shida gani? Haki ya Mungu haitaki niwafanyie vile nataka.
Umeanguka. Haya, ingieni juu sasa. Haya, finya guest, panda. Finya guest. Wacha ni kwetu nikikaa hapa nione vile mtafanya kama nyinyi ni watoto wadogo. Ndio hao wameingia. Ukiingia una mute. Haya, follow hao watu. Follow hao watu. Follow haraka haraka. Follow Talia. Follow huyu mwingine. Follow akifika 2020 wote chini 10 10 hapa. Follow Nerea, follow. Mimi sipandishi mtu, nyinyi ndio mna thank you. Angalia vile mnafanya very fast. Angalia. Angalia vile mnafanya. Sasa angalia hivyo. Hivyo. Wengine wapate nafasi. Nyinyi safety belt. I don't care how many times you will come kwa guest. Wewe rudi tu, hata kirudi mara 10 shauri yako. Ya hao wengine. Ya hao wengine. Unaona vile mzuri. Unaona vile ni mtamu. Wacha niwapatie some 10 minutes of doing that. Nione vile mtafanya. Ukipanda wewe mute. Panda mute. That is how it should be done. Tena na zile mnaandika 4444 huko. Ukitoka in box yako inaingia mwingine, ukitoka box yako inaingia mwingine. Ukipata box yako inaingia mwingine. Yes. Poison. Wacha kunitumia nini? Roses. Sitaki roses mimi. Msifanye ni end live. I don't like roses. I said that before. Please. Msitake ni end live. Nyinyi mkitaka ni end live, nyinyi tumieni roses tu. Nyinyi mkitaka ni end live, nyinyi tumieni roses. Send anything else hata kama ni one coin, lakini don't send a rose here. I don't want it. Sipendi. Sipendi hiyo kitu mimi. Labda kuna wale wanapenda huko, mimi sitaki. Hata kama nataka kutumia 20,000 roses mwache. There's always a punishment for that. Niulize, kwa nini? Ingekuwa hili ni yangu ina work vizuri network. Mngekuwa mnaona moto. Ni vile network yangu inanisumbua kichwa. Walai hao wako juu wamekawia sana. Network yangu ya guest inafanya shu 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 shu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.